Aisee, huyu mgonjwa anaonekana yupo serious sana. Hivi umempa dawa gani tangia umefika?
Sijampa dawa yoyote unavyoniona, yaani sijampa chochote zaidi ya maji tu.
Hapa kwetu unajua hospitali ipo mbali sana eh. Sasa hapa cha kufanya, maana hapa kuna option mbili. Nataka tumpeleke hospitali au tumpeleke kwa mwenyekiti.
Mimi nitashukuru sana, mimi nitashukuru. Hata sijui cha kufanya hapa nilipo.
Na mimi nachokishauri ni bora kwanza tuende shambani pale tukamtumie miti shamba, maana mzee wangu kuna dawa kidogo alinielekeza, inaweza ikatoa afadhali kidogo.
Ila kwenye mitishamba babu kama Mpemba Mpemba naelewa yule.
Hebu tuondoke kwanza, acha kwanza mambo.
Ah, sawa.
Fatima, kwema?
Kwema.
Hivi bwana, shule haonekani Fatima, mwalimu analeta majina auji, mnaandikwa watoro, kuna shida gani?
Matatizo tu ya kifamilia.
Matatizo gani?
Ila hapa matokeo tumepotelewa na mama yetu.
Kapoteaje?
Kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ni tumeamka tu asubuhi kwenye shughuli zetu, si tukajua labda itakuwa ameenda tu kwenye mihangaiko yake, lakini kila muda ulivyozidi kwenda mama hajarudi. Na tukafanya mpango mimi na kaka tukapita kumsaka kwa marafiki zake wote, hatujabahatika kumuona.
Poleni. Wewe ungeenda hata kutoa taarifa shule, kila siku walimu wanaandika nyinyi ni watoro.
Ni kweli, lakini ningekuwa wewe nimewakuta janga kama hili, ningekuwa na akili ya kwenda shule kutoa taarifa?
Usingekuwa hapo. Pole sana Fatima. Basi acha sisi twende, tukipata muda tutakuwa tunakuja kutembelea.
Sawa, karibuni.
Haya, sisi tunaenda.
Taratibu usijiumize.
Ya, tumeshazoea kwamba kijijini tena.
Ila nakupenda, I love you. Ah, ah, ah.
Taratibu usijiumize.
Ya, tumeshazoea. Unajua vitu kama hivi sisi wazangu mimi amenifundisha vitu vingi sana yani. Hii dawa za kienyeji ndogo ndogo hizi. Ah, waga hata tuendaje hospitali. Piga. Chukua sasa.
Alafu mbona kama una mdudu? Huyu hapa. Huyu huku ona.
Embe dodo, embe dodo, limeanguka mchangani. Haya mapenzi yananitesa oh. Wanataka uolewe na mwanaume wa mjini, yani mimi hamunitaki eti kisa masikini. Usiniache, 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 usiniache.
Ndogo sasa.
Karibu.
Yaani ningejua kama umekuja huku hata pale kwako nisingepita.
Umepita nyumbani?
Eh, nimekuja nyumbani kwako pale haupo.
Ah,
Hivyo ogope ogope kuja huku shamba.
unajua nini? Mimi sasa hivi nimeshazoea. Unaona? Najua kabisa kwamba shamba lako wewe ni huku, wazee wakiamka waende shamba la Kilimani. Nimeshaizoea hiyo. Lakini kitu kingine kilichonifanya mimi huku nije huku mapema hivi. Unajua siku ya jana kwa mkia leo mimi sijalala kabisa.
Shida nini?
Jana nilimtuma mjomba aite pale nyumbani aje kuleta barua. Kilichomkuta mjomba wangu, kafukuzwa na panga na mzee wako kama mbwa. Tena katimuliwa na upanga mbio mbio, yani kama mbwa. Hiko ndo kitu alichokifanya mzee wako. Na asubuhi, umeona, mimi nilikutana naye ile asubuhi ya jana. Sababu niende kuongea naye ili nikarahisishe kazi, umeona? Kwa sababu asije akaona labda mimi nimuone namna gani vipi. Umeona? Nimekwenda pale nikamuelezea kila kitu kuhusu mimi. Ah, nilivyo tu nilitaja jina lako. He. Kanipa mitusi, chupu chupu anipige mibao ya. Mimi kweli mimi anipenda.
Hiyo sasa shako changamoto. Wewe umemwambia amekutukana. Umemtuma mjomba wako alete barua amekataliwa. Sasa katika swala hilo tunalifanyaje?
Yaani sijui kabisa.
Ila mimi na wazo. Baba na mama si walitaka mimi niolewe na mwanaume yule wa mjini. Basi acha tu niolewe naye. Nitafanya vibweka huko nirudi afu uje nioe wewe. Labda utakubali.
Hivi unakisikia alichokiongea kweli? Eh? Yaani utoke hapa, eh? Weti uende huko kwa mwanaume mwingine akakuchezee chezee huko, afu then baada hapo wewe
Nilikuwa nakutania tu nikuangalie. Utasemaje? Ile nimegundua kweli unanipenda eh?
hiki ulichokiongea hapa mimi sidhani kama ni utani. Ila naomba utambue kitu kimoja. Sawa. Katika maisha yako unatakiwa ujue sana thamani yangu. Unajua mimi hapa kijijini hakuna mwanamke yote anaweza kugusa mwili wangu kwa sababu nakuheshimu sana yani. Sasa tafadhali nakuomba isije katokea hapa duniani mwanaume yote akaugusa mwili wako. Kisura, tafadhali nakuomba unipe heshima yangu.
Sawa, ila mimi nilikuwa nakutania tu, nisamee basi.
Jamani, sikia. Wacha nikuache. Mimi nilikuwa tu nimekuja kupata taarifa hiyo. Kwa sababu naona tu kichwa kinazidi kuniuma hata sijui mimi nafanya nini. Naomba mimi niondoke.
Kwa umekasirika?
Hapana, sijakasirika Kisura. Lakini jua mimi naumia. Na hata nashindwa nifanye nini jua hili.
Kichuya naye nampenda Kisula, Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula hawamtaki Kichuya. Ah, ah.
Kazi tumechokiweka leo hapa mimi na wewe kwa sababu maalum. Kuanzia hii leo na kuendelea, nahitaji ukae ndani. Kuna wageni watakuja ili waje kukupa maneno mawili matatu, ukayafanyie kazi unapokwenda kwa mumeo. Sawa? Wakija uwasikilize vizuri, sawa? Kutokana mwanangu sasa hivi umeshakuwa mkubwa, unahitaji ndoa yako uende ukaishi hapa tofauti. Maana nakuona kama huko serious sana. Usinichukie mwanangu, haya yote nakutengenezea wewe maisha yako. Wewe unahitaji kuolewa mbali na hapa, unahitaji sasa. Nachohitaji mwanangu, wakija wageni wasikilize ili ukafanyie kazi kwa mumeo. Nataka ubadilike, Ubadilishe maisha yako mwanangu kuliko hapa ulipo. Hitaji wanapokuja wageni uje unitie aibu. Nataka uwasikilize wanachokizungumza na uyaweke kichwani kwako. Umenielewa? Ukayafanyie kazi kwa mumeo. Mimi sitaongea sana kwa sababu ni mwanangu, lakini wapo watakuja wakubwa zaidi ya kwangu mimi na watakwambia maneno mengi. Sitaki mwanangu kanitia aibu unapokwenda. Unielewa?
Sawa.
Na unisikilize vizuri mwanangu, sio kama nafosi, maana naona kama uko sawa. Sikufosi mwanangu, lakini mimi nakutengenezea maisha yako. Sihitaji mwanangu adhirike hapa kijijini. Umenielewa? Nahitaji ndoto yako mwanangu kaanzie mbali, tofauti na hapa. Mimi mama yako nimeanzia maisha hapa kijijini na nimekuzaeni hapa kijijini na mpaka sasa mmekuwa, na wewe nahitaji maisha yako uyabadilishe, sio hapa tena kijijini mwanangu. Hebu angalia familia yote mwanangu iko hapa, unahitaji kubadilisha maisha.
Najua tatizo ni wazazi wako hawataki niwe wako, ila nakupenda. I love you. Ah, ah, ah. Kichuya naye nampenda Kisula, Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula hawamtaki Kichuya. Ah, ah, ah. Embe dodo, embe dodo, nimeanguka mchangani, haya mapenzi yananitesa oh. Wanataka uolewe,